Yes, off kila kitu kiko fresh sana. Hii hapa ni Mauzo Classic TV. Mimi naitwa Fadhili Kaimax Fizo Mtebwa. Niko na Vidia mke wa Staffa ambaye amejifungua jana. Ilikuwa ni tarehe ngapi ile?
Tarehe 24.
Tarehe 24.
Mm.
Hongera kwanza.
Asante.
Unajisikiaje sasa?
Vizuri tu.
Kwa mwepesi mwepesi nini?
Ndiyo.
Mtoto anaitwa nani?
Zawadi.
After kuolewa na mume wako uliwahi kucheat?
Hamna.
Hukuwahi kucheat?
Hamna.
Na ulivyokuwa na kibendi kibendi nini? Unajua bwana, mtu akiwa ni mjamzito kunakuwa na mambo mengi ambayo yanaongelewa na nini na nini. Hivi wewe kwako hayo maneno yalikuwepo?
Hamna.
Na ulivyokuwa na mimba ulikuwa unataka kufanya nini hasa? Ulikuwa unataka kufanya nini?
Nilikuwa nataka kula miwa.
Ulikuwa unapenda miwa sana.
Ndiyo.
Pemba pemba zile, au kuwa na ule usumbufu wa kumsumbua mume wako?
Hamna.
Nini ulikuwa hutaki mume wako afanye?
Nilikuwa sitaki akae mbali na mimi.
Au sio?
Ndiyo.
Lakini ukimwona na wasichana wasichana nini ulikuwa unajisikiaje?
Kawaida tu.
Kawaida?
Ndiyo, si tushajitolea kuolewa na wasanii, itabidi tu tuvumilie hivyo.
Au sio? Nini ambacho unafikiria sasa mapokezi na watu walivyokupokea? Yaani ile mara ya kwanza umejifungua, neno mtu wa kwanza kuja kukuona alikuwa nani?
Alikuwa ni mume wangu.
Mume wako.
Ndiyo.
Serious? Na akakwambia nini?
Ndiyo. Alinipa hongera tu kwa kujifungua salama.
Mtoto gani kwanza?
Mtoto wa kike.
Wa kike.
Ndiyo.
Anajulikana kama nani?
Kama Zedi Zawadi.
Zawadi. Jamani jamani, Zedi kaletwa sasa. Tuko na mzaa Chema ambaye amemzaa mtoto wa kike anayejulikana kama Zawadi. Huyu ni mke wa Staffa bwana, na tunapiga naye mastori ili kwamba niweze kukusanua kila kitu kinachoendelea hapa hospitalini. Turudi sasa. Ulikuwa umejipanga vipi kuhusiana na gharama zile za mavazi na nini na nini? Ulivyokuwa mnapiga mahesabu na mume wako ndani ilikuwa ni kama kiasi gani hivi?
Kama milioni 2.5.
Milioni 2.5 ndio imeharibika. Kwa hiyo nguo tu ile nguo utakayovaa ni kama bei gani?
Kwa nguo yangu mimi mzazi 250,000.
Yeah. 250,000. Jamani, huyu ni mkweli huyu. Huyu ni mkweli, hadanganyi. Na mtoto mmemwandalia kama vitu vya bei gani?
Kiujumla sijui, labda ungeniuliza kimoja kimoja.
Yeah. Kwa ujumla huwezi kujua, ni kama inaweza ikafika kama 600,000 hivi.
600,000 na labda 500,000.
Inaonekana utapendeza sana. Style gani ya kichwa unasuka?
Naweka plante tu.
Unaweka wigi tu la kawaida.
Ndiyo.
Bwana, hongera sana. Si hatuna la ziada for this time around. Hatuna mambo mengi ya kuongea. Unajua huyu hapa ni mzazi na anahitaji kurelax na anatengenezwa kichwa. Baadaye baadaye tutamcheki ili kwamba tuweze kuongea mambo mengi. Nini wito wako kwa watu ambao maybe hawataki kuolewa na wasanii?
Si kila mtu na chaguo lake.
Yeah. Kwa hiyo unaweza kuwa na ushauri gani kwao?
Ndiyo. Kila mtu inabidi atembelee kile ambacho kinampelekea akili yake tu basi.
Au sio?
Ndiyo.
Basi fresh bwana, huyu ni video bwana.